Kila mtu alitegemea mechi ya jana dhidi ya Namungo ingekuwa ni mechi ya walau kurejesha furaha kwa wale watu ambao washahudhuriaga sherehe. Ikitokea ubwabwa umeisha, utaambiwa basi subirini tuwasongee ugali, yaani walau mpate faraja ya kula na nyinyi kwenye shughuli. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa ni mechi ya walau kurejesha furaha kwa wanasimba, na kila mwanasimba alitegemea hivyo kwamba yes, yaliyopita tarehe 5 yameshapita, tugange yajayo. Tugange yajayo ni dhidi ya Namungo. Kwa kila mmoja alitarajia kwamba leo tunakwenda walau kucheka kidogo dhidi ya Namungo. Bahati mbaya sana tukaenda kutonesha kidonda, yani kwenye kidonda kibichi tukaenda kusigina pilipili pale na kuwapelekea mashabiki wetu kuumia zaidi. Yote kwa yote, haya ndiyo maisha ya mpira wa miguu. Kwenye maisha ya mpira wa miguu unaweza ukafungwa, ukafungwa, alafu ukakaa sawa baadaye, au ukafungwa moja ukakaa sawa, ukaja ukafungwa baadaye. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida, lakini yanapotokea kwenye timu kubwa yanashtua kidogo. Inakuwaje? Mheshimiwa Msukuma, unatusumbua, unatusumbua.
Napeleka message. Ni salamu, sijakuona siku nyingi.
Sawa, ndo unatusumbua. Sawa. Na haya ndiyo madhara ya kufungwa. Yani hakuna mtu anakuheshimu.
Inabidi utulie.
Inabidi utulie, inabidi utulie. Ukinyolewa natulia.
Sawa.
Okay, na kingine ya kumekuwa kuna
Sijamalizia maelezo Asia Matona. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa ni mechi ya kutoa faraja kwa watu wetu, lakini imekuwa tofauti. Tumepata sare, tumezidi kuwaumiza mashabiki wetu. Neno pekee la kusema na kwamba haya ndiyo maisha halisi ya mpira wa miguu. Maisha halisi ya mpira wa miguu, utapata furaha, furaha, furaha. Kuna nyakati inabadilika, unapata huzuni, huzuni. Lazima tukabiliane nayo yote hayo. Muhimu zaidi kwa wanasimba ni kuwa watulivu. Kwa sasa kumekuwa na makelele mengi sana, malalamiko mengi sana, matusi na kejeli. Niwaambie tu ya kwamba sio kama nautetea uongozi, lakini ukweli ni kwamba makelele, vurugu, matusi na kejeli vyote haviwezi kutusaidia na wala havijengi. Zaidi vinaongeza pressure kwa watendaji, vinaongeza pressure kwa mashabiki, vinasababisha watendaji wakose utulivu. Sasa watu ambao wana mamlaka ya kufanya maamuzi juu yetu wakikosa utulivu, ni hatari ya kuja kufanya maamuzi mengine yasiyokuwa sahihi ambayo yameambatana na pressure. Kwa hiyo wanasimba, tutulie. Tunafahamu tuna uchungu, tuna hasira, lakini tutulie, tutulie, tuwe na subira, tuwaamini viongozi wetu wafanye tathmini. Je, tunayopitia tunapitia kwa sababu gani? Na baada hapo tuwe na mwendo mzuri. Tukikubali kuchanganyikiwa kwa sasa, tukiwa hata mzunguko wa kwanza wa ligi haujapita, maana yake ni kwamba tunajipotezea direction. Huko tunakoelekea tutakuwa na matokeo mabaya zaidi. Kwa hiyo tutulie, tuitengeneze Simba yetu, turejee kwenye ushindani. Mpaka sasa bado mbio zetu ziko pale pale.
Kocha anatarajiwa lini ku rasmi pengine kwa sababu?
Tupo kwenye hatua za mwisho sana za kumpata kocha. Tumeahidi ya kwamba tunataka tumpate kocha mapema iwezekanavyo, kwa sababu ili aje aitengeneze Simba, kwa sababu tukirejea hapa baada ya international break tuna nini? Tuna mechi za ligi ya mabingwa Afrika. Sasa huwezi kwenda kucheza na ASEC Mimosas ligi ya mabingwa Afrika tena nyumbani ukiwa huna kocha. Kwa lazima tumpate kocha mapema, kocha akae na wachezaji awatengeneze, twende tukafanye shughuli zetu tarehe 25 Benjamin Mkapa.
Hizi kelele za mashabiki kwamba hatumtaki Mangungu, sijui hatumtaki nani, wengine wametoa masaa 48. Unazungumziaje sasa wewe kama msemaji ambaye unawakilisha pia wananchi katika kuwapa faraja?
Yaani kweli kelele zimekuwa nyingi, hatumtaki yule, hatumtaki huyu, hatumtaki huyu, lakini lazima tujiulize kwamba tukichukua hayo maamuzi ambayo wao wanayataka tutaweza kufuta yaliyotokea? Jibu lake itakuwa ni hapana, yaliyotokea yameshatokea. Nini tufanye? Lazima tuangalie tumekwama wapi, lakini lazima vile vile kama mashabiki wa mpira wa Tanzania tuwe na akiba kwamba sio kila ukifungwa ni udhaifu wa viongozi ama ni sababu za nje ya uwanja. Kuna wakati ukifungwa inawezekana umezidiwa kiwanjani kwa ubora wa mpinzani wako. Tukijikita kutafuta sababu za nje ya uwanja, maanake ni kwamba Tunafungua ukurasa wa kuanza kunyoshiana vidole. Unaponyoshiana vidole hakuna atakayebaki salama. Kila mmoja atakuwa mbaya kwa mwenzie na hatimaye Simba itaparanyika. Simba inaparanyika tukiwa ndo kwanza tuko mwanzoni mwa msimu. Manake ni kwamba tunatengeneza janga kubwa huko baadaye. Wana Simba watulie, wawe watulivu, tuwaamini viongozi wetu, watufanyie kazi, tutaendelea pale pale kwenye ubora wetu ambao tumeishia.
Kwa mantiki hiyo sasa hivi unadiriki kusema kwamba Yanga wana timu bora kwa sasa, kwa namna ambavyo wanacheza na namna ambavyo mlikutana nao walivyocheza. Unadiriki kusema hivyo kwamba Yanga sasa hivi wana timu bora?
Ametufunga. Hicho ndicho ambacho naweza nikasema. Tarehe 5 ametufunga.
Hana timu bora.
Ametufunga. Ametufunga tarehe 5. Ana timu nzuri inayomtosha yeye mwenyewe, lakini ametufunga. Basi.
Ally Kamwe anasema amekualika kwenye supu.
Jumapili na sema na mwenyekiti.
Vipi utaenda?
Siendi.
Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula. Lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa anakunywa dawa halafu apate hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Nifo Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Nifo Miracle Uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa. Lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unanitizama, unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.